Hata kama hatutakuwa na votes, tutamuibia, hiyo si siri.
IEBC wameweza kuchaguliwa hivi majuzi ama wameweza kuapishwa hivi majuzi, ambapo watakuwa wakiconduct election ya 2027, ambapo saizi wanaanza kujitayarisha ku make sure hapa mbele wameweza kufanya zile by election zenye zinahitajika kwa maeneo bunge, wadi, pia kwa makaunti. Kuna viongozi huko waliweza kufariki na kwa muda mrefu wajaweza kuwakilishwa hawa wananchi wa pale. So IEBC iliweza kuteuliwa ile wakati wakakuja wakaapishwa. So kuna matamshi ya viongozi ambapo unajua Wakenya saizi wamekuwa wakiandaa maandamano kila wakati, Gen Z na Wakenya, then wakiwa wakisema kuwa wakiimba ile slogan ya one term, mara wengine huko wanasema two term, wengine wanasema Ruto must go. So tumekuwa tukiona mambo kama hayo yakiendelea, but siku ya leo kuna yule women rep wa Wajir, kuna matamshi mengine ameweza kuyatamka hayo matamshi, ambapo huyo women rep wa Wajir anaitwa Fatuma Abdi ameweza kutamka matamshi mengine. Hayo matamshi ni matamshi ya uchochezi, ni matamshi ya kutia shaka, ya kutilia shaka uwezo wa IEBC kuweza kufanya election ya uhuru, wazi na uhaki, kwa sababu tayari kwa hiyo matamshi peke yake ameweza kutilia shaka kazi ya IEBC. Kumbuka IEBC imeweza ku lose trust kwa Wakenya wengi sana, na huyu Erastus alipochaguliwa kuwa chairperson wa ama chairman wa IEBC, then yeye ndio Wakenya walimuona kuwa yeye ndiye atakuja arudishe ile trust ya Wakenya, then Wakenya warudishe imani yao kwa IEBC. But sasa ukijaribu kuangalia matamshi kama huyu ya Fatuma Abdi, women rep wa Wajir, matamshi yenye ameweza kutamka, then bado inatia kiwewe ama inaleta kiwewe kwa Wakenya wengi zaidi. So hiyo ndio itakuwa matamshi ya Fatuma, ndio itakuwa msingi wa uchambuzi wetu kwa hii video, ambapo tunataka tuweze kumsikiza huyo Fatuma matamshi ambayo ameweza kutamka, kisha tutaendelea baada ya hapo. Wacha tumsikize huyu women rep wa Wajir.
Sisi maneno yetu ni mafupi tu, tunasema tu tutam, ama kuna maneno mengine? Tutam, sio? Si tunangojea tu debe iletwe, hata kama hatutakuwa na votes tutamuibia, hiyo si siri.
Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza kusubscribe. Please take your time, subscribe. Pia vile vile watch video hadi mwisho, na kikubwa zaidi na kuomba uweze ku like hii video. Unapofanya haya yote ni njia moja ya kusupport hii channel. Wale ambao wameweza kufanya hivyo nataka kuwashukuru sana sana. Mungu awabariki. Asante sana kwa hiyo like. So tukiendelea, jinsi mmesikiza huyu women rep ameweza kusema kuwa mambo ni two term, na akaweza kusema watamuibia, wataiba kura ili kujazia hesabu ya William Ruto, na si siri. Ameweza kusema hivyo waziwazi kwa kamera, wataiba kura 2027. So kumaanisha William Ruto na wandani wake jinsi wanavyoongea na kiburi hivi na madaha, kumaanisha plan zao zenye wameweka plan zao dhabiti ya kuiba kura 2027 kwa matamshi ya nani? Ya huyu Fatuma. Sababu ukiangalia matamshi kama hii kutoka kwa kiongozi kama huyu, then na ukumbuka hii matamshi sio ya huyu Fatuma peke yake. Pia Oscar Sudi aliwahi tuambia wataiba kura na watajazia kura 2027. Pia Kamket alituambia wao wanajua jinsi ya kumanufacture president akae kwa kiti 24 years. Hebu tuwasikize.
Hii Kenya hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza? Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani hii Kenya ni yenu? Ngamwaiwok mami ole wendi arap Ruto. Akot ngomanyi kurainik kinyiti. Okas ak okas. So metebi chitab kaa inyo akilen Ruto must go, mami. Okas. Makamwoiwok inye. Kwani olenen kirianyach kurget?
William Ruto must stay. Isije tu ikikuwa mtu ya pande hii Mkalenjin inasemekana must go. Ikikuwa watu wengine hakuna mtu anasema kitu. So good news, William Ruto must stay.
Mtupatie nafasi tuongee 2027 na mjipange, wacha kuongea tu hapo kwa mtandao. Oh, Ruto must go.
Oh, sijui Ruto anachorwa amekufa kwa sanduku. Oh, sijui nini. Kwanza wewe mwenye ulichora William Ruto na mwenye ulisponsor kuchora William Ruto, utakufa mbele ya William Ruto na utakufa mbele yetu sisi wote. Wewe ndio utatangulia kwa hiyo kaburi.
Rais, unajua mimi natoka kaunti ya 24. Kaunti ya Baringo sisi ndio tunajua mambo ya 24 years. Sisi ndio tunajua kwa manufacture rais akae 24. So wakicheza, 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 hata tunasambia wewe rais, endelea kidogo.
Unajua vile tunaongea hivi saizi, William Ruto ameweza kupoteza support ya Mount Kenya. Mount Kenya saizi imeenda, hayuko kwa kapu la Rais William Ruto 2027. Wako na Rigathi Gachagua. So William Ruto penye anategemea saizi vile tunaongea hivi ni kwa support ya Raila Odinga. Huko ndio peke yake anategemea hiyo support. Na maeneo ya Raila kama Gusii yameweza kuyeyushwa na ujio wa Fred Matiang'i. So hiyo tayari imeyeyushwa, hakuna kwa kapu la Raila Odinga tena. Ukijaribu ukiangalia Ukambani tayari imeenda na Kalonzo Musyoka. Huko Western imeyumbishwa tayari na George Natembeya. Raila tena hayuko in control kule. So the only hope William Ruto ametegemea ni kura za Luo Nyanza na Rift Valley, na Rift Valley pia imegawanyika. Huko ndio anategemea support peke yake. Then tukija sasa, Rais William Ruto anategemea wapi? North Eastern. Huko sasa ndio ameweka mabawa yake kila kitu huko. Ndiposa unaona saizi ile jamii ya Somali wanapewa tenda kwa serikali, wanapewa biashara zao zinapewa kipaumbele. Ukijaribu kuangalia uteuzi ndani ya serikali ni hiyo jamii ya kutoka North Eastern ndio wanapewa kipaumbele. Kwa nini? Kwa sababu huko ndio William Ruto ametegemea kushinda kura 2027. Huko ndio hope zake zimebaki. Huko ndio anataka achukue hizo kura aweze kujazia kwa kura zile za Mount Kenya zenye zimemtoka. Ndiposa unaona William Ruto sasa hivi ametoa zile maorders zenye alikuwa anasema hakuna vetting ya vitambulisho kule North Eastern na maeneo yote ya mipaka, especially kwa North Eastern. So ukijaribu kuangalia orders kama hizo vile alitoa hiyo vetting, then hiyo ni dhihirisho tosha kuwa hope ya William Ruto iko North Eastern. Ndiposa utaona watu watakuwa wanatoka mataifa mengine kama Somali kule Ethiopia, wanapitia kule, wanakuja wanakuwa registered, wanapata vitambulisho za Kenya. Then wakishapata vitambulisho za Kenya, wao ndio, kwa sababu tayari machifu wamepewa orders, wa make sure wame register watu huko. Then hiyo kura ndio watakuja wazichukue, ama wao watu wenye wamekuwa registered kwa IEBC wamepata vitambulisho, then wao ndio watakuja wa vote William Ruto in 2027. So ukijaribu kuangalia William Ruto, yeye support yake ametegemea kule. Ndiposa unaona matamshi kama hii ya Fatuma anapoongea hivi, wanajua mambo na mbinu zenye wameweka ili ku make sure huko North Eastern ndio itakuwa iki replace Mount Kenya. Ndiposa tusishangae, watch IEBC wakati wataregister wapiga kura 2027. Angalia, focus sana na North Eastern. Huko ndio utapata idadi kubwa ya voter registration itaweza kutokea kule North Eastern. Huko ndio wata make sure wamepata wapiga kura wengi ili ku make sure hizo kura ndio zitatumika kufanya nini? Kwenda kuvote William Ruto in 2027. So sisi wa Kenya ama haya maeneo mengine kama Mount Kenya wakipiga kelele huko wakifanya nini, William Ruto hako anapiga mahesabu zake za ku make sure mambo yake yameenda sawa 2027. So to watch hizi kura zenye zinakuja, hii mass registration yenye itakuja hivi karibuni, then focus na shabaha ya Rais William Ruto ni North Eastern. Wameweka hizo mikakati zote kwa sababu tayari Fatuma ashatuambia, ashatudokezea. Ukiangalia mtu kama Sudi alishatuambia kitambo, ukiangalia mtu kama Kamket alishatuambia kitambo, ukiangalia mtu kama Cherargei alishatuambia haya mambo kitambo. Hakuna vile rais ataenda one term. Juzi hivi Nelson Koech, mbunge wa Belgut, alishatuambia na tulifanya uchambuzi wa kina. Kuna video hapo mtaangalia kwa hii channel. So ukijaribu kuangalia matamshi kama hayo ni matamshi ya kusitikisha sana. Haifai itoke kwa viongozi kama, na inafaa hata serikali waweze kumchukulia hatua mbunge kama huyo, kwa sababu kama tayari alishaanza kutematema mate ya uchochezi, kutoa matamshi kama hii mbaya mbaya ya uchochezi, then na ingekuwa ni kiongozi wa upinzani anaongea matamshi kama haya, angekuwa ndani saizi. But kwa sababu ni kiongozi kutoka kwa serikali, ndiposa unaona wanaongea vile wanaongea hivi. William Ruto ashajua hakuna mahali popote atapata kura. The best way, kama ukijaribu kuangalia kura za Gen Z zimeenda, ukijaribu kuangalia Mount Kenya ndio hiyo imeenda, kura ya wale wafanyikazi wale wenye wako na payslip, ukijaribu kuangalia hawezi vote William Ruto tena, hawezi vote William Ruto tena kwa sababu tayari payslip zao wamesha rate. Ukijaribu kuangalia ushuru umeenda juu. Ukiangalia mambo ya housing, watu wafanyikazi wako wapendi mambo ya housing. So ukijaribu kuangalia mambo kama hiyo, tayari hizo kura zimeenda. Then William Ruto atatoa wapi kura 2027 kama sio hizi mbinu zenye wanasema za kuiba kura? Hizi mbinu ndio watatumia. Utastukia William Ruto IEBC wanamtangaza. Kumbuka ili zogo lenye limekuwa likizunguka huyu chairman wa IEBC Erastus. Aya, angalia hao makamishna hao vile jinsi wamewachagua. Ukijaribu kuangalia hiyo, William Ruto tayari ashawaweka kwa mfuko. So wapinzani tu wafanye kampeni hapa, but William Ruto ashajipanga. Ni Wakenya waweze kusimama na hizi kura za 2027 haitakuwa rahisi kuziiba kwa sababu Gen Z wamekaa macho kabisa. Ndiposa unaona William Ruto anapanga njama na sheria kuweka ili kukandamiza social media, kwa sababu hapo ndio kuna maneno, hapo ndio Wakenya wanaenda wanazua frustration zao, hapo ndio Wakenya wakiona anything wanaweka kwa social media, Wakenya wengine wanaona. So hiyo ndio William Ruto anataka, ndio shabaha yake ya kuangamiza social media ili ku make sure Wakenya wasiweke mambo yenye itakuwa ikiendelea kwa election 2027. Sijui unaweza semaje? Unaunga mkono matamshi ya Fatuma wakati anasema kura zitaibwa, ama wewe hauungi mkono? Tupia maoni yako kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.